Ujumbe kwa watumishi wa umma kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu Mheshimiwa George Mkuchika.
Mimi waziri mwenye dhamana ya utumishi, kama kuna jambo linanisononesha sana ni mtumishi kutumikia nchi kwa uadilifu, anafika umri wa kustaafu miaka 55, miaka 60. Baada ya pale inachukua mwaka mzima, miaka miwili, mitatu, minne, na wengine hata wanapoteza maisha kabla hawajalipwa mafao yao. Kwa muda niliokaa katika wizara hii, nimebaini kwamba mojawapo ya tatizo ni maafisa wa utumishi katika ofisi za serikali kutoandaa mapema taarifa ya kila mtumishi na kuiwasilisha wizarani kunakohusika, ambako wizara hupeleka kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua kuona malipo yaliyoandikwa mle kama ni sahihi. Wakati mwingine ni waajiri kutopeleka michango ya watumishi kwenye mifuko ya jamii. Matokeo yake mtumishi anaambiwa afuatilie mwenyewe Dodoma, Dar es Salaam. Nataka kutoa maagizo haya. Nimeliahidi Bunge kwamba mapema iwezekanavyo nitafanya mkutano na maafisa wa utumishi wote wanaotakiwa kuandaa masuala haya. Nitakutana nao tukumbushane umuhimu wa kuandaa taarifa za mtumishi miezi 6 kabla hajastaafu. Lakini si hivyo tu, haitokuwa ruhusa kwa afisa utumishi yoyote kumwambia mtumishi afuatilie masuala yake Dodoma au Dar es Salaam. Fikiria mtu anatoka Bukoba kuja Dodoma, ameshastaafu, hana mshahara, anahitaji nauli, anahitaji hela ya kulala gesti, anahitaji hela ya kula. Kwa hiyo watumishi wengi sana wanapata usumbufu kutokana na maafisa utumishi wanaohusika kutotekeleza jukumu lao kwa wakati. Nataka niwaeleze maafisa utumishi kwamba pale itakapotokea mtumishi amecheleweshewa kulipa mafao, wewe afisa utumishi wa mahala pale ndio utatueleza kwa nini umemchelewesha. Pale inapobidi kufuatilia, marufuku kuwaambia watumishi wa umma wafuatilie wenyewe, wewe afisa utumishi wa mahala pale ndiye utakayefuatilia. Mimi wizara yangu inahusika na utawala bora. Utawala bora maana yake ni mtu kulipwa chake kwa wakati. Kukaa miaka 4 mtu hajalipwa, huyo haiwezi kuwa utawala bora. Na mimi waziri mwenye dhamana ya utawala bora sitavumilia jambo kama hili. Nilikwisha litolea maelekezo pale kikao cha bunge mwaka jana, lakini naonekana hili jambo bado linaendelea. Katibu mkuu wangu wa utumishi alikutana nao maafisa utumishi, lakini bado ile swala la kusema nenda mwenyewe, nenda mwenyewe, nenda mwenyewe bado linaendelea. Ninahakikisha kwamba jambo hili tunalikomesha.
Watumishi wa umma tuzingatie.